Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Viongozi kutoka eneo la magharibi wameanza kuhama kutoka kwa vyama vingine na kuingia kwa vuguvugu la Edwin Sifuna. Juzi tu tuliona gavana wa Trans Nzoia George Natembeya aliweza kujiuzulu kutoka kwa nafasi ya deputy party leader wa chama cha DAPK chake Eugene Wamalwa na kisha akaingia upande wa Sifuna, kwa sababu sasa hivi ground upande wa Luhya land ni Sifuna pure, whether you like it or not. Tena viongozi wengine wameresign kutoka ODM. As we speak, viongozi kutoka kwa chama chake William Ruto wameondoka kwa serikali au wameondoka kwenye chama cha William Ruto, viongozi wa chama, na wameingia Linda Mwananchi yake Sifuna. Sifuna is a wave. Sifuna is a movement that even William Ruto cannot and will not dilute. Walifikiri kwamba kwa kumtoa nafasi ya Secretary General wa chama cha ODM watammaliza kabisa. ODM ilikuwa inafikiri kwamba they are the mightiest party in Kenya. Eti wakimtoa Sifuna hatakuwa na mahala pa kuenda, atarudi tu. Now, leave alone the party. Ukizungumza jina Sifuna ni movement, ni party. Ni vile ambavyo hauwezi ukaregister party ambayo inaitwa Sifuna. Hawezi. Hawezi. Ladies and gentlemen, as we speak, mwenyekiti wa chama cha UDA Nambale upande wa western part of Kenya amehama na ameresign kazi. Yani amechukua karatasi na kalamu akaandika, "Mimi Bwana Isaac Omeri ninajiondoa kama mwenyekiti wa chama cha UDA kutoka jimbo la Nambale. Ninaingia upande wa Sifuna." Anyway, naomba kwanza uweze kumsikiliza Bwana Isaac Omeri ambaye alikuwa ni mwenyekiti upande wa Nambale ambaye ameamua kuresign na kujiunga kwenye chama cha Linda Mwananchi Movement. Kindly subscribe and like the video.
Harambee. One term. Harambee.
One term.
Sisi ni Sisi ni
Sifuna. Sifuna.
Political leadership is guided by the support from the people. The people of Nambale constituency have, in the recent past, clearly demonstrated their political decision and direction, and have urged me to lead them towards the direction and join the rest of Kenya in shaping the political future that will provide leadership that is responsive to the needs of Nambale people and our great nation of Kenya. After wide consultations and discussions with various stakeholders, I am today resigning as the chairman of United Democratic Alliance Party, Nambale constituency, and from UDA party. In order to be on the side of the people of Nambale and Kenya, I will fully join and support the Linda Mwananchi organization and be with Sisi ni Sifuna team. Uamuzi huu haujatokana na mimi peke yangu.
Uamuzi huu umetokana na matakwa ya watu wangu wa Nambale ambao wanaonelea kwamba mahali tunaelekea kama UDA haitatupeleka mahali ambapo inaweza kubadilisha hali ya maisha ya watu wa Nambale. Kwa hivyo wakanishauri watu wa Nambale kwamba niweze kutembea na wao tuelekee katika mkondo ambayo itatusaidia kuleta maendeleo katika eneo letu la Nambale na pia katika jamhuri yetu ya Kenya.
Mnajua kweli the reason as to why ninawaambia muweze kusubscribe na mturn on notification bell ni kwa sababu sitaki muweze kukosa yale ambayo ninawaletea. Mimi hakuna siku ambayo nitawadanganya. Badala ya kudanganya, kama hakuna kitu cha kuambia ni heri tu nitulie, niache tu, nisiweke chochote. Because hii ni familia yangu, sitaki niweze kuimislead, sitaki niweze kuidanganya. No. This is my family na nyinyi ndio mnanichunga. Kwa hivyo sitaki niwadanganye. Na ndio maana ninawaambia subscribe, muwe mkipata taarifa za ukweli ambazo ninawachapishia hapa, ambazo nimefanyia uhakiki. Mmeweza kusikia Bwana Isaac Omeri aliyekuwa chairperson, ukipenda mwenyekiti wa chama cha UDA upande wa Nambale, amejiuzulu na kuingia Linda Mwananchi. Let me tell you, I'm giving you this prophecy na utakuja kuniambia. Wetangula, Mudavadi, Atwoli wataachwa wakiwa kwa mataa. Kwa nini? Viongozi kutoka Western part of Kenya watahama kutoka kwa serikali waingie upande wa Linda Mwananchi ya Sifuna. Because politics is all about interest. And in politics we have only two constants: betrayal na kitu ambacho watu wanahitaji au mwanasiasa anahitaji. Kwa hivyo matamanio ya mwanasiasa yakiwa kwamba anataka kuwa kiongozi na anaona kwamba upande wa William Ruto hawezi akawa kiongozi, trust me, atatoka upande wa William Ruto aende upande mwingine. I'm telling you this. Bunge litakapovunjwa mwaka ujao, you will see wonders. Viongozi watakuwa na hama kutoka kwa serikali waingie upinzani. Wengi wao, most of those members of parliament, senators, wengi wao wako na visa, wako na scandals. Kwa hivyo hawataki serikali ianze kuwamulika sasa hivi, wanataka kukamua kamua William Ruto kidogo, wakitoka pale watoke na pesa. Trust me, most of those politicians from Western, from Mount Kenya, from every part of the country, they will decamp from Ruto to Linda Mwananchi or to Wamunyoro. I'm telling you the truth and I will never lie. Sasa ukiona mtu kama vile Nambale chairperson Isaac Omeri kuhama, number one, interest. Maybe huyu Isaac Omeri anataka kuwa MCA, anataka kuwa mbunge au anataka kuwania cheo chochote, na ameangalia ground, amekuta kwamba ground ni Sifuna piwa, aweza akatoboa na William Ruto. What should we or what should he have done? Ni kuingia upande wa Sifuna ili aweze kuingia upande wa wananchi. Because trust me, you cannot campaign against the voters. Campaigning against Sifuna in Western of Kenya, you are campaigning against voters. Voters wamempenda Sifuna. Now, campaigning against Sifuna, you are campaigning against Sifuna. Campaigning against Sifuna, you are campaigning against Sifuna. Campaigning for William Ruto in western part of Kenya, you are campaigning against Sifuna. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho angefanya? Kuingia upande wa wananchi. Number two, it is either Bwana Isaac Omeri amesikiliza ground na ground inasema ni one term na ground inasema ni Sifuna. Sasa yeye ni nani aweze kumsaliti ndugu yake aende kumtetea William Ruto? Ameona ni heri aingie upande wa Sifuna, na aidha ameweza kusense upande wa Sifuna ndio serikali itatoka. Hataki akue upande wa serikali ambao utapoteza kwenye uchaguzi ujao. Trust me. So many leaders wataenda kuondoka upande wa William Ruto na wataacha William Ruto akiwa peke yake. I've told you in politics we have two constants: interest and betrayal. Ndugu ya Moses Masika Wetangula si alihama kutoka kwa chama chake Moses Masika Wetangula ambacho ilikuwa imesemekana kwamba ndicho atatumia kuwania ugavana wa kaunti wa Bungoma. Alihama kutoka chama cha Ford Kenya chake Moses Wetangula akaingia Linda Mwananchi. Anafuata wananchi kila ambacho wanasema. Sikiliza ground. I don't know what is your take. See you in the next video. But kuanzia sasa hivi mpaka next year you will see wonders. Kuanzia sasa hivi mpaka mwaka ujao mwezi wa sita, mwezi wa tano kwanza, mtaona maajabu. Viongozi watakuwa wanatoka kwa serikali kuingia upinzani. Kama Limulima watakuwa wanatoka kwa serikali wakiingia DCP. Western watakuwa wanatoka kwa serikali wakiingia sisi ni Sifuna. Kama ni Kisii watakuwa wanatoka kwa serikali wakiingia Matiang'i. They will be realigning themselves to the winning team. Watch this space. May God bless you.